Inakuwa ni safari ya mwana super striker.
Mwanzo mwisho baba.
Unaona ule kijana nambari 10 dunia nzima,
Nimemwona mnyama ukipenda gota.
fundi wa soka dunia mzima, mwite Lionel Andreas Messi.
Fundi wa soka.
Kuja
Yeah.
naona wachezaji wa Bukunza wamezingirwa na mashabiki.
Naam.
Hii inaashiria wako nyuma ya mashabiki.
Yeah.
Kwa mara ya tatu. Mimi nimesema
Usirudishe pesa mfukoni mmoja, nitaka kuhakikisha kwamba
itilafu ya mitambo kidogo.
kidogo kidogo hapa na pale kuruka kara.
Haya, naona refa mfupi amesimama tisti uwanjani.
Yeah.
Mwamuzi ni Omende, anasaidiwa na Zakaria.
Zakaria mzuri tu msikilizaji.
Haya,
Yeah.
anatulia, achukua wakati wake. Wengi wanamwambia huo, anawapigia mashabiki makofi. Alalalala, kisha
Washamaliza mchano huu.
kisha Junior team,
Oh, msikilizaji, Junior team
mwana super striker mshindi.
mwana Super Strikers anakuwa ni mwenye kuchukua kombe hii ya 2023-2024 edition.
Hao niliwaona
Tuliwaona kwa mara ya kwanza,
mara ya kwanza wakicheza final, semi final.
basi hao ndio walikuwa anavalia glove mpya pale,
Huyu ni mlinda lango wa tajriba, siwezi fananisha na walinda lango wengine, ni mlinda lango wa tajriba.
mlinda lango ambaye hadi namuona Jofa ni ghadhabu tu au vipi?
Ni ghadhabu, ghadhabu
Sasa tena mheshimu sana msikilizaji.
inakuanga ni ghadhabu. Ukikosa heshima kwa timu unapigwa ghadhabu. Na ukumbuka
Namuona Tony yuko pale.
ambaye
Pia namuona Hillary yuko pale, ambao ni wakufunzi tu wa Bukunza. Msikilizaji,
umemwona Baba Kivisi,
Baba Kivisi yuko.
sijui kama unamjua wewe. Kwa timu Bukunza nataka unionyeshe Baba Kivisi ni yupi.
Hebu ninywe soda nione kama nakumbuka.
Sidhani kama unaweza kumkumbuka.
Nambari 5 huyo.
Anamwaga mtama mbele ya umma.
Nambari 5 huyo eh?
Nambari 5 ni yupi?
Namjua.
Yupi?
Ala, sijamjua baba, siwezi kudanganya baba.
Sawa, mbele ya umma. Anaitwa Eric Luhila
Baba. Eric Ruhila baba, nambari 5. Umeiona hiyo?
Kivisi,
Hiyo jezi umeiona kweli?
mzaliwa wa Kivagala mwaka 2002.
Naam.
Pia
Namuona Austin
hujamwona kijana mdogo,
nimemwona Austin ametulia, ambaye anataka wafanye hawa wana Amigos mambo mazito tu. Ikifika ni safu ya
lakini unaanza kukubaliana na mimi sasa.
Na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
zangu anaogopa. Asijaogopa.
Mchezo mzuri tu basi, heshima za mwisho.
Heshima za mwisho tunasema Mwenyezi Mungu muumba wake akailaze roho yake mahala pema peponi, aliyetutangulia mbele za haki Mheshimiwa Nebat Kivaya Mahaga. Mpira unaanza kwake Oliver. Oliver na mpira anamwaga gizi ndefu, anachukua namna gani? Nje! Namna gani? La mbele.
Basi nikafanya kazi yangu hapa
Nachanga mlinda lango anavaa jezi nambari 11.
hadi mimi nimetulia hapa. Au amesema amedouble stage hiyo mchezo mmoja ukiongoza moja basi inakuwa ni 1-1.
Anamwaga gizi ndefu, anajiburu kwa kichwa Igambi. Katikati anatulia tena Oliver, anasakama sakama Kiverenga, anajaza mpira kwake Oliver na unao Oliver anasema twende kazi. Oliver na mpira maeneo tayari, piga chenga kwanza naye kwa chini, alafu anasema twende kazi. Bado atulia Eugene anasakama mpira uko nje. Mpira kusha kuelekeza lango la mwana Bukunza. La.
Alivyofanyiwa Oliver, alitaka
Haya, maeneo hatari.
magugu.
Pedi Betimu anamwaga, anakataa pale mabeki, anakimbilia mpira Blair, anakimbia Blair, chenga ya kwanza anaotea, refa anasema umeotea.
Ndio mchezo ungali mbichi msikilizaji.
Anamsakama sakama pale Oliver. Anaanza Bebin kwake Jesse. Jesse anatulia, anasakama sakama Jesse. Analeta ndefu mtoto pale Keverenge, anakimbilia anakataa pale Dero. Romeo katikati nambari 10 kwake Demesi. Demesi anapiga pasi ndefu inakataa kata kata. Anasakamwa kwake Blair. Ule mpira ni Nelson. Nelson na mpira. Nambari 12 mgongoni. Anakuja kurusha ule mpira. Analeta ndefu, anajiburu. Maeneo ya hatari. Ila anakataa. Maeneo yake. Romeo namna gani golikipa anachukua. Leo.
Kwa majina naitwa Dr. Mhanji, tena watu wananijua kama Pastor. Nashikilia kitengo cha kuongoza kanisa la Marafiki Afrika. Tuliweza kuona vijana wamekuwa wengi na wamekosa michezo mingi ya kufanya. Hii michezo tuliweza kuanzisha mwaka wa 2005. Saa hii tunafanya karibu miaka 18, mwaka baada ya mwaka tukiendelea tukiona vijana wakija pamoja, wote vijana wadogo, wale wa senior teams na wasichana wakicheza mpira katika sehemu hili. Tulianza kwa sababu tulitaka kuona vijana wakati wako katika hali ya holiday, wamefunga, wanakuwa hawana kitu ya kufanya, bali wanakuwa wanatembea kule na kule, na kuna kitu tunaitwa kukuza talanta katika sehemu mbalimbali ya vijana wetu. Hii sehemu ya Vihiga County ama ya Magharibi tena inajulikana sana uzuri kwa soka, na wengi sana wanachezea taifa la Kenya, wanatoka katika sehemu hii ya Western Kenya na haswa hapa kutoka Vihiga County. Tulipokaa pamoja na kuona tuanzishe hii tournament ambayo inaitwa Angaza Tournament. In other words, it's a shine tournament. Tuangaze mwangaza kwa vijana. It is not political. Hakuna siasa iko ndani hata kidogo. It is purely talent development and involving young people from engaging into activities like drugs, like early pregnancies, and all sorts of young people that can engage in when their energy is not fully utilized. Na ndio maana tuliweza kuanzisha hii ili vijana watumie talanta ambazo ziko wako nazo.
Kwenye nyimbo za rap. Msanii utakuja baadaye. Yeah.
Kuna scouting ambayo inaendelea. Kuna vijana wamechukulia vile mwenzangu amesema, wamejiunga na Homeboys, wengine wako Vihiga Bullets. Hata siku ya leo kuna mtu kutoka Nairobi amekuja kufanya scouting ya junior team, na this round kuna donor ambaye ataanza kupeana scholarship kwa hizi young junior teams, vijana ambao wako talented, na tunahitaji wahisani wengi ndio waendelee kusupport ya vijana, sababu wengi wanatoka kwa poor families ambazo haziwezi kulipa school fees, na tena kuna wengine ambao wanataka waende college na sababu ya karo inafanya talent zao zinafifia. So tukipata wahisani wengi watusaidie kusupport ya vijana, itakuwa ni jambo la maana.
Saba wanakuja. Yes. Wanafunzi wote.
Timu zenye zimekuwa kwa hii mula, timu za senior tulikuwa na timu 24, timu za senior tulikuwa na timu 24, timu za junior tulikuwa na timu 15, timu za wanawake ambaye ladies tulikuwa na timu 6.
Changamoto ambazo ningependa kusema, ambao nauliza serikali yetu ya kaunti, serikali kuu, ili waweze kuangalia jinsi tunaweza kuimarisha viwanja za michezo. Wakati huu tunatumia viwanja za shule. Kama wakati huu tuko katika shule ya Kivagala ambao tunafanyanga michezo hii. Hata uwanja huu ilikuwa hali mbaya, tulijaribu hata kuja pamoja tukaleta tractor kuja kutengeneza, kuja kuweka kulevel kidogo, lakini ijakuwa katika hali ya kiwanja ya michezo. Nataka kuhimiza and making a very good appeal to To the county government of Vihiga and the national government with what they had actually promised of building stadiums in every county, that they really mean their words. We need to see the stadiums being developed so that these talents ambazo za vijana ambayo wako nazo, na vijana kama tumekuwa hapa na teams za vijana ambao wako chini ya miaka 15, ambao ni watoto wa CBC, ambao wanakuza talanta. Tungependa tuende katika hali ya ili ya CBC na vile tunakuza talanta wakati huu tuweze kuona kwamba county na national government zinakuja pamoja kusaidia ili kuweza kuwezesha viwanja za michezo ziweze kunawiri katika kila sub county, ili tusiwe tunaenda kwa shule na tunapata uwanja haiko katika hali nzuri.
Kujeni na uniform ambayo unaweza pata kwanza, mpaka vile tutapata nini mwongozo mzuri. Mungu awabariki sana. Naitwa Kosa Migesa, nikiwa mwalimu mkuu wa hapa. Asante sana chief.